Mtu kashinda kesi, nimetoka kwa mkuu wa wilaya katoa oda kwa kwamba mvunjiwe ndani ya siku 2 hizi. Mimi nikamwambia mzee mkuu wa wilaya, hapana, usiende kuwavunjia hawa ndugu zangu, nitakaa nitaongea nao. Sasa sisi tukamuuliza, tukamtolea dokumenti zote, kesi zote zipo mahakamani, tumepinga na huyu mtu ambaye aliyotutaki sisi kila siku tunahudhuria mahakamani, tuko naye pamoja na mwanasheria wake kama hajafika yupo naye pamoja. Sasa hii amri umeitoa wapi? Kwa sababu kama mahakamani kama kuna swala lolote linaloendelea, basi mahakama kesi zisingeendelea, lakini tumemtajia kesi kwa hakimu huyu, kwa hakimu, na kesi hizi zinaendelea, tumemwambia, lakini yeye hajatupa majibu moja kwa moja, akakaa kimya. Kwa hiyo kupitia hili hapa bado tuna wasiwasi, mwenyekiti anafanya vitu ambavyo sisi wenyewe kwa kwamba wale tunaoshtakiana nao kwa kwamba tupo nao kule mahakamani, lakini kuna vitu vinatokea nyuma ya ambayo kwa kwamba sisi hatuvielewi. Sasa nataka ambaye nijue, je, mkuu wa wilaya labda ulikuwepo na taarifa zozote kuhusu huko ambazo za kuvunjiwa na ulimruhusu hilo? Nataka nijue kutoka kwako na pamoja na hilo. Hilo langu ni hilo.
Si tumemaliza jamani wote. Habari zenu? Ndugu zangu, nimekuja hapa kama mkuu wenu wa wilaya baada ya kusikia kilichotokea. Mgogoro wa ardhi wa eneo hili baina ya wananchi na familia ya Mwakatuma sio mgogoro mpya. Ni mgogoro ambao umechukua muda mrefu. Mara ya kwanza ilipotokea zogo baina ya nyinyi wananchi wa eneo hili na familia ya Mwakatuma, nilikuja mwenyewe hapa nikasikiliza hoja za kila mtu ikiwemo familia ya Mwakatuma. Lakini kwa sababu hoja zenu nyingine mlikuwa mmeziwasilisha mahakamani, nikasema kila mmoja wenu aendelee na maisha yake mpaka kesi ya msingi itakapohukumiwa. Kesi hiyo ikihukumiwa itatuambia nani abaki, nani aondoke. Na hapo ndipo mimi nitakapokuja. Tumeelewana vizuri? Mliendelea kuishi hapa kwa maelekezo yangu.
Ndio.
Uongo kweli?
Kweli.
Hakuna aliyewasumbua, hakuna aliyewatoa.
Ndio.
Na ndio yalikuwa makubaliano ya mkutano wetu.
Ndio.
Kesi ikaendelea. Kesi ile imefika mwisho. Kesi ambayo ilitajwa siku hiyo ilifika mwisho. Hukumu ikatolewa. Ilivyotolewa, familia ya Mwakatuma ikaelekezwa kwenda kuwaondoa watu waliovamia eneo tajwa katika kesi iliyokuwa inahusika. Walivyopewa hukumu yao, wakaenda kuomba msaada wa jeshi la polisi ili kutekeleza hukumu ya nini? Ya mahakama. Na ndio utaratibu. Mahakama ikiamua, unapata kibali cha jeshi la polisi kwenda kusimamia utekelezaji. Polisi kazi yao ni observers wa zoezi lililoelekezwa na mahakama. Mahakama ikiagiza jambo likatekelezwe, polisi wanakuja kama nani? Observers, watazamaji wa namna zoezi linavyofanyika, ili kama ikitokea fujo, ghasia, wao watimize wajibu wao. Polisi hawafanyi kazi ya kuvunja nyumba ya mtu, sio kazi yao. Hata polisi waliokuja leo hamjaona wanavunja, hawakuvunja nyumba ya mtu. Walikuja kuiachia kampuni iliyopewa kazi na mahakama ifanye wajibu wake. Pakitokea fujo wachukue hatua, kama hapajatokea fujo zoezi likamilike, wafanye nini? Waondoke. Familia ya Mwakatuma walipoleta hukumu hiyo na kibali cha jeshi la polisi cha kutekeleza agizo la mahakama, mimi nilimuita mwenyekiti wenu wa mtaa na nikamuita mama Mwakatuma ofisini kwangu. Nikasema, mama Mwakatuma, mahakama imekwisha thibitisha kwamba ile ardhi ni mali yako kwa hukumu hii, na mahakama imetoa maelekezo wavamizi wafanye nini? Waondolewe. Na mahakama imelielekeza jeshi la polisi wakupe msaada wa kutekeleza hukumu. Lakini walioko pale wananchi na waona ni wengi, Nadhani kwa sababu haki yako imeshajulikana, lakini ukweli wananchi wale ni wengi. Hivi hakuna namna unaweza ukazungumza na wale wananchi wakakufidia katika lile eneo bila kwenda kuvunja? Mama Mwakatuma akasema, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nilikuwa nahangaika nipate hukumu ya mahakama ili nijue kama haki yangu ni yangu ama sio yangu. Nashukuru Mungu mahakama imetamka hii ni haki yangu. Hili unalolisema mimi naweza kukaa na wenzangu kama wako tayari, tukutane tuzungumze. Na nielewa ninachosema? Kwa sababu konsani yangu mimi kama mkuu wa wilaya sikutaka wala sikutamani kuona wananchi wanavunjiwa majumba kwa sababu ni kutiana umaskini. Umeelewa vizuri? Lakini pia niseme Sipendi wala sifurahishwi na tabia ya uvamizi wa maeneo. Kwa hiyo nilitaka mahakama iseme nani mwenye haki, nani hana haki. Mahakama ikatimiza wajibu wake. Lakini sasa tunataka tulinde ubinadamu wa watu wetu. Tayari mmeshajulikana mmefanya makosa, mmevamia eneo la mtu, lakini sasa ni Watanzania wenzetu, ni binadamu wenzetu, tunafanyaje? Mimi niliwaombea nyinyi kwa Mama Mwakatuma akubali mkutane, mzungumze ili ajue ni namna gani mnaweza mkabaki hapa kwa kumfidia yeye. Tunaelewana vizuri? Hiyo kazi nikampa mwenyekiti wenu wa serikali ya mtaa. Nikasema huyu mama Mwakatuma yuko tayari sasa kukutana na wananchi waliovamia eneo lake, azungumze nao, watakao hiari wafidie hapo walipopachukua, wamlipe awaachie. Ambao hawako tayari hukumu ya mahakama ifanye nini? Itekelezwe, wavunjiwe. Naeleweka ninachokisema? Mwenyekiti wenu akaja kwenu, nikamwambia kakae na wananchi, wewe ndiyo kiongozi wao, sema nao, waeleze hukumu imetoka, hawana haki pale, na hukumu hii inataka tutekeleze agizo la mahakama la kuwavunjia waliovamia. Mimi kama kiongozi mkuu wa serikali ambaye ninasimamia wenye haki na wasio na haki, ningependa kuona pale hapaleti taharuki na watu maskini. Wale ambao wako tayari kuongea na Mama Mwakatuma wakakae kikao, wakubaliane ni namna gani watafanya na Mama Mwakatuma ili wakae kwenye lile eneo kisheria. Wale ambao hawako tayari, hakuna namna tutawalinda, tutaacha hukumu ya mahakama ifanye nini? Itekelezwe. Mwenyekiti wenu alikuja, alikuja hakuja? Akaitisha kikao chenu. Akaitisha kikao. Na huyu amethibitisha kwamba kikao kile kiliitishwa. Mkakaa na mwenyekiti hapa. Mwenyekiti akawaeleza, jamani hukumu imetoka, mnatakiwa muondoke. Mwenye eneo halali kwa mujibu wa hukumu ni Mama Mwakatuma, lakini inawezekana mkafanya mazungumzo na Mama Mwakatuma ili mumfidie mbaki, ama msipofidia achukue eneo lake kwa njia ambayo ameelekezwa na mahakama. Majibu yaliyokuja baada ya kikao chenu, mlikataa kuzungumza na Mama Mwakatuma. Sasa mimi nawapeni kile ambacho nimeambiwa. Mlikataa kuzungumza na Mama Mwakatuma. Tunaelewana vizuri eh? Maana yake hamkutaka mazungumzo, hamkutaka kufidia, mlitaka muendelee kukaa kwenye eneo lake kibabe, kinyume cha sheria. Sisi kama serikali kuna mambo matatu kama wananchi lazima mfahamu. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kazi yake ni kutunga sheria. Mahakama ya Tanzania kazi yake ni kutafsiri sheria na kutoa haki. Serikali ya Tanzania kazi yake ni kusimamia sheria. Sheria iliyotungwa na Bunge ikaeleza mwenye haki ni nani, ilitafsiriwa na mahakama, mwenye haki akajulikana. Baada ya haki kujulikana, jukumu letu kama serikali ni kusimamia hiyo haki iliyotamkwa na chombo kinachotafsiri sheria. Lakini kwa sababu sisi ni viongozi wa wananchi na jukumu letu ni kuwalinda na kuwatetea wananchi wetu, tuliwaombea fursa ya kuzungumza na huyu ambaye tayari kapewa haki. Nyinyi mkasema hapana. Sasa kama mmesema hapana, maanake jukumu letu kama serikali sasa ni kusimamia kile ambacho kimeamriwa na nani? Na mahakama. Kwa tukasema jamani, wala sio maelekezo ya mkuu wa wilaya sasa, ni maelekezo ya mahakama yatekelezwe kama yalivyo. Ndicho kilichofanyika hapa. Kwa hiyo maana yake kama mngekubali kukutana na Mama Mwakatuma, kuna watu leo wangevunjiwa na kuna watu wasingevunjiwa. Waliovunjiwa ni wale ambao wanaambiwa ni wavamizi lakini hawataki kukubali kwamba ni wavamizi. Ambao hawakuvunjiwa ni wale ambao wamekubali ni wavamizi na wameingia kwenye makubaliano na yule ambaye amejulikana sasa ndio mwenye ardhi. Kwa hiyo haki hiyo aliyopewa na mahakama amekuja kuisimamia hapa. Katafuta kampuni yake, kaomba ulinzi wa jeshi la polisi, amekuja kutekeleza wajibu wa kuondoa watu kwenye eneo lake. Lau kama wananchi wenzangu mngeitumia fursa ambayo mimi mkuu wenu wa wilaya niliwaombea kwa Mama Mwakatuma, mkae naye mzungumze naye, kama ni kwa kumlipa kidogo kidogo, kama ni kwa kumlipa sana, tusingekuwa na hili jambo hapa sasa hivi. Yawezekana hamkuielewa lugha ya mwenyekiti au aliwasilisha vinginevyo, lakini dhamira ya serikali yenu ya wilaya baada ya kuona nyinyi hamna haki, tuliona ni muhimu tutumie sababu za kibinadamu, tuwakutanishe na mmiliki, mzungumze namna ya kuishi hapa bila ghasia. Kama mtamlipa kidogo kidogo, kama mtakuwa wapangaji, ili mradi tu muishi kwa amani na yeye ajulikane ni mmiliki. Mwisho wa siku kila mmoja aweze kumiliki kile ambacho anataka kamiliki. Ndugu zangu, wananchi wenzangu, hamkufanya. Leo unapigiwa simu, bwana tunafanyiwa fujo na nani? Na Mama Mwakatuma. Mama Mwakatuma hapa hafanyi fujo.
Mama Mwakatuma hapa anatimiza majukumu aliyopewa na nani? Na mahakama kwa haki aliyopewa. Na hii hukumu imetoka kitambo, notice imetoka kitambo. Mimi ndio nilizuia utekelezaji wa hukumu ya mahakama hapa ili wananchi wapate nafasi ya kukutana na Mama Mwakatuma wazungumze. Mimi hapa mkuu wa wilaya nilikuwa na uwezo wa kufumba macho nikaacha tu bila kukutana na Mama Mwakatuma, hukumu ikatekelezwa na biashara ikaisha. Kwani pale Mabwepande si wamevunjiwa watu juzi? Kuna mtu naona amenyosha kidole cha kukataa. Maamuzi ya mahakama hayahojiwi isipokuwa yanakatiwa rufaa, full stop. Lakini mimi nikasema hapana, tusivunje, kakaeni nao. Nyinyi mmepata fursa, sio haki. Haki kaishapewa mwingine. Nyinyi serikali iliwapa fursa ya kukutana na aliyepewa haki na mahakama ili mzungumze, kwa sababu hali zetu tunazijua ndugu zangu. Nikitizama hapa hamna mwenye gorofa, ni chumba kimoja, vyumba viwili, ndio unajipanga panga, si ndio? Mimi nilitambua hali zenu kama mkuu wenu wa wilaya, ndio maana nikasema huyu aliyepewa haki na mahakama mkae naye. Kama ni kumlipa hiyo ardhi, mumlipe yeye, awaachie hayo maeneo, muendelee na maisha. Na yeye kakubali, nyinyi wenzangu mkakataa. Sasa leo tuko hapa. Tuko hapa lakini kama serikali niseme yafuatayo ambayo yamenikera sana kama kiongozi wenu. Kwanza, fursa niliyowapeni kama kiongozi wenu ambao niliamini kabisa ingewasaidia Watanzania wenzangu ambao hali zenu ninazijua, hamkuitumia. Badala yake leo zoezi linafanyika, mnaleta ghasia. Mwenyekiti ambaye nilimtuma aje azungumze na nyinyi, mkubaliane namna ya kuishi na yule mama hapa, ndio mmekwenda kumchomea nyumba yote pale. Mmekwenda kumtia umaskini. Yaani nia yake njema ya wananchi wake ndio inamponza yule bwana pale. Nia yake njema inamponza. Nia yake njema inamponza. Yaani mwenyekiti anachomewa nyumba kwa sababu tu aliamua kusema mkuu wa wilaya, mimi naomba nikaongee na wananchi wangu, waongee na huyu alipewa na haki na mahakama ili wasitolewe, badala yake wakompensate wabaki. Ndio kosa lake mwenyekiti wa mtaa. Nyumba imevunjwa vioo, imechomwa moto, tumemtia umaskini kwa sababu ya kutimiza wajibu wake. Sasa maelekezo yangu kama serikali. OCD yuko wapi? Nachotaka ukisema hapa, kila ambaye amehusika kwenye uchomaji wa nyumba, kwenye kupanga mipango ya uchomaji wa nyumba ama ghasia ya aina yoyote, atafutwe, akamatwe na anyooshwe kwa mujibu wa sheria. Nataka kuanzia hivi ninavyozungumza sasa, kila atakayeonekana alihusika kwa namna moja ama nyingine akamatwe, afikishwe kwenye vyombo vya sheria na tujue hatua zichukuliwe. Hakuna namna tutaendelea na utaratibu wa kuishi bila kufuata sheria. Na nia njema ya serikali lazima muiheshimu.
Selous TV tupo pamoja.